Guys, nilikuwa nimetoka kwa shamba na nikapata haka kakitu, haka kamawe. Haka ni kamawe. Nitakuja kuongelea kuhusu tumawe. Haka nikatoa kwa shamba. Hiyo ni bahati yangu. Nimetoka kuchuna dania ndio hizi. Hizi tunachuna tu kidogo yenye unatumia hapo hapo. Assalamu alaikum guys. Leo sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi, kwa sababu leo tuko na vitu nzuri sana za kuongelea. Alafu mimi nilikuwa nimeenda kwa shamba kuchuna dania, nikapata haka kakitu, hata kako na mchanga, nikapata haka kakitu. Haka kakitu ni kamawe, na ukiangalia ni kama ni mawe nyeusi. Nitaiosha nione venye inakaa black, mawe nyeusi. Hii ni mawe yenye wewe hujatengeneza, hujaumba, hujafanya chochote. Mungu yeye ndio ameitengeneza. Kitambo tulikuwa tukipata tumawe kama utu juu wakati mwingine ungeenda mahali upate kitu kama haka, tulikuwa tunasema hiyo ni bahati ama hiyo ni good luck. So hii ni good luck na nitakuja kuambia kuhusu hizi mawe inshallah siku nyingine. Kwa hivyo haka ni kabahati kangu mimi nimepata na nitakaeka kwa mfuko. Yeah. Na kuna kitu nataka tuongelee hii. Guys, ushaijua kama kuna mango ginger ambayo ina taste vizuri, ina taste kama maembe lakini ni ginger. Na guys, hii ni hatari sana. Venye unaimeza ndio unasikia mwili ikisisimuka, yani ikifanya kakitu kenye kazuri. Hii ni nzuri na ni dawa. Mtu mwenye ako na shida ya digestion, mtu mwenye ako na shida hii ina control sukari level, na hii inafanya damu isirculate vizuri. Na ndio maana nimetengeneza leo juice na nikasema leo tuta detox mwili yetu sisi pamoja na watoto, kila mtu kwa nyumba. Guys, niliamka macho yangu ikiwa red, sijui ilifanya nini, sijui nani ilini, haina uchungu lakini iko red hivi. Mpaka Waiguru ameniuliza ni nini macho yako imefanyika, nikamwambia mimi nimeamka macho zangu ziko hivi. Na jana tulikuwa vizuri, kwa hivyo hivyo ndio mambo hubadilika. Leo unaweza enda vizuri, kesho vitu zibadilike. Na tukiongelea kuhusu hii ginger, mtaona venye nimefanya mchanganyiko wa hii juice, ambapo hii juice ni nzuri ya kutengeneza colon yako, ya kudetox mwili, ya kutengeneza gati yako, na ukikunywa hii utasikia mwili, yani ni kama umecleanse mwili. Na tulisema tukikuwa na juisi za kiasili kama hizi, tulisema tunapaka kwa uso. Sawa? Unabakisha yako ya kupaka kwa uso na maisha inaendelea, kwa sababu hapa kuna kila kitu. Nyinyi mtajionea mchanganyiko yenye nimeifanya kwa hii juice, kwa hivyo utapenda. Sasa juu nimeingiza mikono ndani, siwezi nikaingiza tena. Unaona? We mwenyewe utapenda. Hii ni juice natural. Mumeona venye, mtaona venye nimeitengeneza. Tutatengeneza tu na nyinyi mtaona. Kila process mtaona, msijali. Unajipaka hivyo na uso wako inaendelea vizuri pale ukipika. Hivyo. Sawa? Bismillah. Asubuhi ukiwa empty stomach, kunywa juisi yako kama hii. Asubuhi ukiwa empty stomach, mtoto mpatie juisi hii na umcheleweshe kumpatia chakula ama kitu ingine, akae hivyo. Alafu utaniambia. Guys, tumeongelea vitu nyingi na tumeongelea leo, nilikuwa nataka pia tuongelee kuhusu hii ginger. Hii ginger unaweza ukaichukua ukablend tu hata ikiwa peke yake. Kama unaweza ukapata hii ginger ya kawaida, lakini pia hii ginger mango naweza taka ujaribu usikie venye, kama utasikia venye mimi nasikia. Ukitafuna wakati unaimeza unasikia mwili yako ni kama unasikia vitu fulani, yani unasikia ni kama inatembea, inaenda, yani ni kama inaenda tu kwa damu saa hizo saa hizo. Unasikia damu vizuri, unasikia kurelax na unasikia kakitu kazuri, na iko na harufu nzuri, iko na flavor ya mango. Unaona venye inakaa? Na si kali kama ile ginger ingine. Ni nzuri kwa digestion.
Ni nzuri kwa kufanya damu yako isirculate vizuri, ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa control sukari level hii, ni nzuri kwa vidonda za tumbo kwa sababu hii si strong. Sawa, hata ile ingine strong inakuanga bado vizuri kwa vidonda za tumbo. Hii inaweza taka ujaribu tu kutengeneza juisi yake peke yake hii, utaona. Na ni nzuri, inafanya pia skin inakuwa nzuri, inafanya nywele ina grow na ni nzuri guys. Hata unaweza enda ukujiangalilia kuhusu hii mango ginger. Sasa hii juisi yetu tumechanganyisha, tumetengeneza na vitu nyingi sana. Kwa hivyo ukiona venye nimetengeneza, tengenezea pale kwa nyumba yako, tengenezea mume wako aache kuchoka. Wewe mama, tengeneza hii juisi ukunywe, ukue vizuri na uache pia kuzeeka haraka, kwa sababu hii inafanya usizeeke. Na mkiona ile mchanganyiko tumeweka hapa, wewe utaamini, hata wewe mwenye uko na shida za kulemewa na mambo yako ya kawaida, utaona ukiwezesha kufanya mambo yako ya kawaida. Hii inaenda kukuponya magonjwa nyingi sana, kwa sababu ni dawa, ni matunda ambayo iko na mchanganyiko na itaenda kukusaidia. Leo nataka tuongelee kuhusu sisi wa mama. Sawa? Kuna mwanaume aliniandikia message akaniambia, Zamzam, na hii video ukumbuke sio watoto. Kuna mwanamke, mnaona venye nimejipaka uso, mnaona venye imenifanya uso imekaa? Na feel. Na guys, video za uso ziko after hii video, ama sijui ni gani nita nini ya kwanza. After hii, wacha niseme after hii kuna ingine inakuja nzuri sana. Kuna msichana aliniuliza kuhusu black spot na nikamtengenezea video yake, na hata wewe unaweza ukaniandikia pale chini ile kitu maybe unaweza ukatamani nifanye uone, ama ile kitu unatamani, either uso, either dawa, either kukunywa, either vitu hizi za kiasili, unaweza ukaniandikia pale comment, na kama ni kitu ninaweza nikaipata huku, naweza nikaifanya, na kama hata sitaipata saa hii naweza nikakwambia nikienda supermarket naweza nikaitafuta na nikakufanyia na wewe ukajua. So kuna huyu mwanamume aliniambia, "Hey, Zamzam mke wangu, yani ikifikanga ni story za kitanda lazima nimbembe, yani ni kama nambembeleza, ni kama tunabembelezana. Hiyo kitu uanga inaniudhi sana." Nikasema ni kwa nini wamama leo tusiongelee kuhusu hii kitu? Sisi Waislamu tunaambiangwa sisi wanawake ndio vitulizo za wanaume. Yaani wanaume wanapata utulivu kwetu. Sawa? Na ndio maana Mwenyezi Mungu alitupatia vitu nyingi za kutuliza wanaume na kutuliza watoto. Mtoto hata kama analia, hata kama ameumwa na nini ama analia nini, ukimpatia nyonyo mtoto ananyamazanga. Kwa sababu hapa kwa kifua yetu kuna utulivu mkubwa sana, na ndio unaona pia mwanaume utulianga tu hapo. Sawa. Hii kifua yetu iko na mambo mengi mazuri yenye tunaweza yaani Mungu ametujalia, tunaweza tukaongea na pia tunaweza, unaelewa? Mnanielewa? Kwa hivyo ikikuja ni sex, jua mwanamke wewe ndio unamtuliza mume wako. Na imagine usipomtuliza, hiyo kitu wewe unamnyima, ataenda na atatafuta mahali pengine na ataipata, na wewe ndio utaumia. Isikuwe wakati mwanaume anataka kufanya tendo la ndoa na wewe ni kama unamuuzia, ni kama yani wewe usikii chochote, ni kama yeye anafaidika. Hapana, mnafaidika nyinyi wote, na especially wanawake wanga wanafaidika sana, kwa sababu ukiona mwanamke mwenye have sex kama kina sisi tunakuanga na hasira, tunakasirikanga, sometimes unapata hata thinking capacity yetu inaenda chini, unajua unapata ni hata uwezi ukatuelewa, wewe uwezi ukatuelewa. Kwa hivyo wakati maybe ulikuwa umezoea hii kitu alafu kuje ikatike kwa ghafla, kuna mabadiliko makubwa yanakujanga, inakuanga kwa yani yanakujanga. Sawa. Kwa hivyo mwanamke, hii Mwenyezi Mungu alitengeneza hii kitu ndio sisi wote tupate utulivu. Kwa hivyo si kazi ya mwanaume ama mwanaume sio yeye anaenjoy peke yake, nyinyi wote mnaenjoy. Kwa hivyo unafaa ikifika ni huduma, patia mume wako huduma vizuri, wacha kumtishia, wacha ati ndio sasa mume wako have sex na wewe lazima sijui akupatie pesa, lazima sijui akufanyie nini, sijui lazima akufanyie nini. Guys, wamama, jitayarishe hata wewe mwenyewe, jipambe kwa sababu ya mume wako. Alafu acheni niwaambie, wanaume wanapenda vitu new. Wanaume wanapenda kuona vitu new, na ndio unaonanga mwanaume wanakuanga na tamaa, anaweza taka kujua huyu na kujua huyu. Hizo tabia tunaonanga wanaume wako nazo, wameumbwa hivyo, yani wanapenda vitu new. Kwa hivyo pale kwa nyumba unaweza kuwa unajirenew every day, unafanya vitu new twa kumvutia mume wako. Kwa mfano, ushaivaa nguo mwanaume akakuuliza, ai, akakuangalia hivi, hii nguo ulinunua wapi? Unaona, mvalie, kuanga na tuvitu twako twingi twenye leo ukivaa hii mpaka nashindwa, ai, kwani leo kukoaje? Mvalie kitu nzuri yenye anapenda, na si ati ukiwa pale kwa nyumba we ni mkorino ama we ni Muislamu kwa nyumba, ati unavaa unajitanda. Hizi zote venye mmeona tunajitanda, hii ni kwa nje, lakini pale kwa nyumba mvalie mume wako vitu sexy, vitu vizuri, my friend, ndio mtulize ile kitu anaweza kuwa anaona kule nje akuja ipate pia hapa kwa nyumba. Wacha kumfanya mume wako ni kama unamuuzia. Mi niliwaambia wamama tukue kama wasichana wa baa. Unaona msichana wa baa uanga, mimi napendanga hizo tabia venye uanga wana seduce wanaume. Mwanaume hata akasirike, akuwe anaweza toka kwa nyumba yako amekasirika, akienda kwa baa anatulizwa. Kama wale wanawake wanawezanga kukutulizia mume wako, si wewe ujifunze kumtuliza mume wako. Angalia venye wale watu wanawake wa baa tabia zao. Kwanza anakuanga smart sana huyo mwanamke wa baa. Kitu ya kwanza anakuanga smart, very smart. Anatengeneza nywele, anajipaka lipstick, hata akuwe mzee aje anajipaka lipstick vizuri. Unaona, anaandaa mwanaume pale akifika, na kwanza anapigwa smile moja moto sana, na hata atahagiwa, wanga wana hug, atamhug. Na wewe akifika, mume wako akifika kwako kwa nyumba umenuna, mume hata ameingia hujampokelea, ni kama tu unaanza kubembelezwa. Mume ndo anakuuliza mmeshindaje hapa? Wewe hata badala umjibu vizuri unamjibu venye unataka. Kule nje kuna wenye wanangojea kumjibu vizuri na kumpokelea vizuri mama. Niliwaambia wewe unaweza ukafanya mume wako akikuja kwako anashindwa mpaka na kufanya tendo la ndoa na wewe kwa sababu ya zile vitu wewe venye wewe umejieka. Sawa? Lakini akienda kule nje anaenda anatayarishwa vizuri na anaperform vizuri. Kwa hivyo wewe wakati unafanya vitu ili kumuumiza mume wako, wewe ndio utaumia, mwanaume hataumia. Juu the end of the day mwanaume ataenda kule nje na atahudumiwa vizuri. Wewe utahudumiwa na nani kwa nyumba? Utabaki hapo na maroho zako, upate vidonda za tumbo, uharibike akili, uwe na stress, uanze kushikwa na depression. Naye mwanaume akitoka nje anaenda, anafurahishwa, anakirudi kwa nyumba, yeye anajitulia, analala. Sawa? Kwa hivyo wanawake, jua pia wewe unachangia kwa kufanya tendo la ndoa. Sisi wote tuna perform, una perform. Sawa? Si ati mwanaume tu peke yake ndio ako na mahitaji. Hii kitu ni kama, yani ni kama tunaonanga ni kama ndio wanaume wanafaidi. Hapana, hata unafaidi. Kwa hivyo pale mnachangamka, mpokelee mume wako vizuri. Mume wako akikwambia anataka, wacha kwanza kumpatia excuse. Unaona, wacha kuanza kumtishia maisha, wacha kuanza kumwambia ati mashida, ati nataka hii, sijui ulininyima hii, au unifanyiangi hii, au unifanyiangi hii. Hapana. Ikifika ni huduma, muhudumie mume wako vizuri. Sawa, wamama, sawa. Hii yote manufaa ni kwetu, na hakuna kitu nzuri kama tendo la ndoa. Kama hujawahi kaa muda mrefu hujapata, Hauwezi ukajua. Uliza ule mwanamke mwenye alikuwa ana uzoefu wa kufanya tendo la ndoa, alafu imekuja imestop. Either wamedivorce ama mume wake amekufa. Nenda umuulize umuhimu wa tendo la ndoa. Ni kitu moja sweet na ni neema moja kubwa sana ambapo ikikutokea utaitamani. Kwa hivyo nyinyi wenye mko kwa marriage, zingatieni sana. Isikuwe ati unatumia hiyo kama fimbo ya kumwadhibu mwanaume. Mwanaume huwezi ukamwadhibu kwa kumnyima sex. Hakuna, unless usijui ni wanaume wa gani. Kwanza wa siku hizi hakuna. Akitoka hapo anangoja watu hapo kwa mlango na mwanamke mwingine na neighbor wako. Kwanza friend yako yenye mnashindangapo kwako na wewe. Yeye ndio anamtamaningi mume wako. Na akimpata ndio utajua. Kwa hivyo zingatia sana, mhudumie mume wako, muenjoy nyinyi wote pamoja. Juu the end of the day ukimnyima ataenda, na akienda sijui kama utakuja kumuona tena. Huku nje hakuna wanaume. Tunza mume wako mwenye uko hapo kwa nyumba, mtunze. Guys, wacheni niwaambie, mtunze. Na hii kitu hauwezi ukaambiwa na mtu mwingine isipokuwa madivorce, wanaweza wafungua roho wakakuambia. Mtunze. Tunatukananga wanaume, tunasema oh, wanaume wote ni maumbwa, wanaume wote ni maumbwa. Guys, wacheni niwaambie, ushaijua venye umbwa ni royo? Unajua hakuna mnyama akikupenda na kupenda kweli kama umbwa. Unajua umbwa ukimwambia stop, ukiambia umbwa isiguze hii glass, unajua umbwa haiwezi ikaguza. Eh? Unajua umbwa ikikupenda imekupenda. Hiyo unajua? Na sisi wanawake tuko kama paka. Sisi wanawake tuko kama paka. Paka naye ukimwonyesha upendo ni hivyo. Paka, mwanamke ako kama paka, na nyinyi wanaume pia muelewe. Sisi tunawatukananga mko kama umbwa, lakini umbwa ni royal sana. Ukisoma tabia za umbwa, hata wewe mwanaume utafurahia ukiambiwa wewe una tabia kama za umbwa, utafurahia sana. Utafurahia. Umbwa ina tabia nzuri sana. Mnaona, umbwa ina tabia nzuri sana. Umbwa inakuanga royal sana. Kwa hivyo ukiambia mwanaume yeye ni kama umbwa, ujue unamsifia, ule mwanaume unamsifu. Unaona? So sisi wanawake ni kama paka. Paka ukimuonyesha mapenzi, ukimuonyesha upendo, ukimpatia chakula, atafanya nini? Atakupenda tu. Sawa? Na paka anakupenda kwa sababu ya zile vitu unamfanyia. Kwa hivyo wanaume muelewe hawa wanyama tu, hebu imagine tuliekewa umbwa karibu, umbwa ni mnyama wa nini? Wa nyumbani. Paka ni wa nyumba ndani. Kwa hivyo hebu somanga mwanaume, soma tabia za paka. Ujue hivyo ndio mke wako yuko. Unaona paka? Leo naweza nikakuwa na paka, alafu kutokee tu mama mwingine hapo jirani anampatia ule paka chakula, anamtreat vizuri, akienda kwake amwambii vitu mbaya, utapata tu paka atatoroka kwangu na ataenda pale kwa ule mahali anaonyeshwa mapenzi. Juu paka anapenda mapenzi sana. Paka anapenda ukikaa tu naye unamguza hivi. Paka anapenda kukulalia. Paka anapenda joto. Paka yani kuna tabia za paka unaweza ukasoma, na mwanamke ako kama paka. Wewe mwanaume ukikuwa wewe unamchapa mwanamke, mwanamke hawezi kaa mahali anachapwa mwanaume. Mwanamke hata umpatie nini umtandike ataenda. Chukua paka yako itandike, hautaiona my friend, hautaiona. Itaenda mahali hata utaiona tena. Na ukipata nao kwa njia, inapita tu kama inakupita kama mavi. Hivyo ndio wanawake tuko. Wanawake, wanaume ni kama umbwa. Na tumesema umbwa ni royal sana. Umbwa venye utamtreat, umbwa venye utamuonyesha hivyo ndio atakuwa. Unaona? Na umbwa anaweza kakuruka anytime.
Ukitupia umbwa tu nyama hivi, atakuacha na aende huko kukula ile nyama, lakini atarudi nyumbani. Ataenda kule nyama na atarudi nyumbani. Kwa hivyo wewe wakati unamnyima mume wako sex, ataenda kule kule, ataenda apatiwe kule, akule na atakurudia. Unaona? So hata after kutukana wanaume maumbwa hawajawahi change kwa sababu umbwa ni royal. Umbwa ni mnyama ana adabu sana kama hujui. Umbwa venye umemtrain hivyo ndio atakuwa. Unasikia? Umbwa. Kwa hivyo hata kwa kusema wanaume ni kama maumbwa ni kazi bure. Umbwa inakuanga ni mnyama mzuri sana. Hakuna mnyama royal kama umbwa. Sasa wakati unasema wanaume ni kama unatukana mwanaume ati wanaume wote ni maumbwa, jua wale wanaume unawasifia. Wenyewe hata hao wenyewe unasikianga wakisema inategemea ni umbwa gani. Wenyewe wanasemanga sisi ni juu wanajua sifa za umbwa. Umbwa ni mnyama mzuri sana. Umbwa. Umbwa ukimshibisha tu atakaa pale nyumbani. Hata umpatie kinyama ataangalia hivi. Na umbwa ni mnyama ana adabu sana. Na ni mnyama royal, akikupenda anakupenda kabisa. Na wanaume wako hivyo. Sasa wewe tishia mwanaume, utafaidika. Ni msomane, hiyo hao wanyama wako pale ndio tuweze kulearn kupitia pia wanyama. Mungu ametupatia wanyama wa kila aina. Wote tumepatiwa to learn, tusome na wao. We mwanaume na wewe mwenye unafanyia mke wako unamchapa, unamfanyia madharau, akipata mtu mwingine pale atamtunza vizuri, anaweza enda na akakuacha. Juu mwanamke ana tabia kama za paka. Wakati unamchapa paka, huwezi ukaichapa ikakaa kwako. Wanawake wako kama paka. Leo enda uchape mke wako uone venye atafanya. Anafunganga virago anaenda kwao. Endelea tu kumchapa, atakuja kukuacha hata umpatie kila kitu. So to learn na to learn na mimea na to learn na wanyama wenye Mungu ametupatia wapo nyumbani, na tutaweza tukalearn vitu nyingi sana. Kwa hivyo kama unatukananga mwanaume ni umbwa, haujamtukana bado. Sisi wote tunataka kukua na maumbwa nyumbani kwetu. Tunakuanga na maumbwa kwa nini? Hata mimi natamani sana kuwa na umbwa, nipate umbwa mzuri nimweke pale kwangu. Unaona? Kwa hivyo tumelearn kitu. Tumelearn kitu. Sio ni kama tumelearn kitu. Wacha niwapatie ka story ka mwisho. Hii story maybe pia ushaisikianga hii story. Na hizi vitu zinafanyikanga sana sana kwa mamovie. Wakati tunaangalia movie, kuna vitu wanga tunalearn. Hii ni story mimi nilikuwa tunasikianga manyanya nyanya yangu akiongea na akiambia wamama. Niliwaambia mwanaume unaweza ukamfukuza kwako juu ya kelele. Sawa? Na sometimes mwanaume anaweza kuwa anakufanyia zile vitu anakufanyia juu pia wewe humpatii peace kwa nyumba. So anaamua pia yeye. Sasa kuna huyu mama mmoja alienda kwa mganga. But huyu ni mganga, sijui ni mganga wa aina gani, alikuwa ni mganga mzuri. Unajua niliwaambia kuna waganga tofauti. Kuna unajua Mtanzania anaitanga daktari mganga. So hatujui kama ni huyo mganga wa kutibu. Sasa huyu mama venye alienda kwa mganga, akamwambia mganga, mi nataka tu nipatie dawa, mume wangu akikujanga tu kwa nyumba, anakujanga akiwa mlevi, anaanza matusi, ananitukana na ninaumangwa sana. Ananitukana mpaka inatokea vita. Mganga akamwambia nitakupatia aina moja ya maji, kuna maji nitakupatia. Na hii maji nikikupatia, wakati tu utasikia mume wako amekuja ameanza kutukana na juu Alisema akifika tu kwa nyumba hivi anakuja kama amemtukana. So unajua kutukana inatoka vita. So akamwambia nitakupatia hii maji. Nikikupatia hii maji, ukisikia tu mume wako amekuja ameanza kutukanana, eka hii maji kwa mdomo na usiteme. Kaa na hiyo maji, usimeze na usiteme. Kaa nayo. Aya, mara ya kwanza akakuja, venye tu alimsikia mume wake akachukua maji, akaifungia kwa mdomo. Aliambiwa na mganga asiteme na asimeze. Kwa hivyo maji itakaa hivi kwa mdomo. Mume wake akakuja akatukanana, akatukanana, akanyamaza. Aya, siku ya pili aka repeat the same. Venye alisikia mume wake anakuja anatukanana, akaweka maji kwa mdomo. Usiteme na usimeze mpaka huyo mume wako alale. So huyo mama akakuwa akifanya hivyo kwa wiki moja. He, akarudi kwa mganga, akamwambia mganga, dawa yako ni konko. Hiyo dawa yako ni noma. Kwa nini? Mganga akamuuliza, kwani? Mume wangu amekuwa mzuri siku hizi, ameacha kutukanana. Anakuja kwa nyumba amenyamaza, anakula, anaingia kwa kitanda. Ndio mganga akamwambia, hiyo mdomo yako ndio ilikuwa inamfanya mume wako anakuwa mbaya. Mume wako sio mbaya. Umelearn kitu? Huyu mwanamke mume wake alikuwa anakuja anaanza kumtukana, umetoka wapi? Sijui nini nini. Sasa ndio mume anakasirika. Unaelewa? So wakati alifunga mdomo, mume naye akaacha kumtukana na hata akabadilika na akakuwa anarudi nyumbani mapema. Kwa sababu ile kitu ilikuwa inafanya mume achelewe ni kelele ya huyu mama. So wakati huu mume alibadilika, akakuwa, yani mama aliacha matusi, naye mume akabadilika, akawa anakuja nyumbani mapema. So huyu mama akadhania ni mada, mganga alimwambia hakuna dawa mimi nilikupatia, nilikupatia tu maji ya kawaida. Juu nilijua ukifunga mdomo, usipoongea mwanaume atabadilika. Umelearn kitu? Na ndio niliwaambia wamama, tunaweza tukafukuza waume zetu juu ya midomo, na pia tunaweza tukarudisha wanaume wetu juu ya mdomo. Wewe jiangalie mwenye uko na shida pale kwa ndoa, angalia ni wapi wewe. Before uone ule anakosea hapa na hapa, kwanza jiangalie wewe ni wapi unakosea. Angalia kwanza wewe ni wapi unakosea. Huenda wewe ukibadilisha hiyo makosa yako, ule mwanaume atabadilika automatically. Huenda wewe mwanaume ukibadilisha hiyo ukibadilisha huyu mwanamke naye atabadilika automatically. Atakuwa amsumbuani kwa tendo la ndoa. Ukitaka anakupatia automatically. Kwa hivyo mimi silalii upande mmoja niseme ule mwanaume juu ananyimwa ati ananyimwa tu bure. Hapana. Labda kuna kakitu wewe kama mwanaume unakosea mume wako, unamkosea mke wako ama umfanyii mke wako. So ikikuja ni kwa sex anafanya ni kama hapo sasa ndio anategea sasa hapo umpatie ile kitu anataka. So unafeel vibaya, unaona ni kama anakuuzia, ni kama sijui nini, ni kama nini. Hapana. So ndoa guys, ni nyinyi wenyewe mnakaa mnajiangalia mahali unakosea. Every week angalianga ni wapi nakosea, ni wapi natengeneza, ndio marriage isurvive. Lakini ukiona we ni perfect, wewe hujakosea, wewe tu ndio unakosewa, hiyo marriage haitadumu. Tuulizange sisi. Unaona? Na kwa lazima mtanyenyekea nyinyi wote. Kuna mahali utafika mwanamke ukuwe chini, kuna mahali utafika mwanaume pia ukuwe chini, ndio muweze kumsikizana. Ukikuja juu na huyu akuje juu, nyinyi wote hakuna kitu ile kitu itatokea ni vita. Na guys, wacheni niwaambie, mkiachana, kama kuna watu wanapatanga shida ni watoto, hata si wewe, ni watoto. Sawa? Na huyo mwenye unakuja kuoa, my friend, ni kama mimi tu. Na huyo mwenye anaenda kukuoa ni kama huyo huyo mwenye umeacha. So hakunanga faida. Sawa guys? Haya basi, mbarikiwe sana na tuendelee kula, mlike video, msubscribe kama mjasubscribe, tuendelee kuwa pamoja. Nawapenda sana na mshinde salama. Assalamu alaikum guys. Leo nataka kuwafunza namna ya kudetox mwili na tukiongelea vitu nyingi kuhusu mwili. Na sijui kama ushaitumia mango ginger. Ushaitumia mango ginger?
Guys, sijui macho yangu leo ilifanyaje, nimelala nikaamka macho yangu ikuwa red, sijui. Mango ginger. Leo tutaongea namna ya kudetox mwili na tutengeneze kitu ambayo itasaidia wababa sana. Hiyo ndio mango ginger, na ukiangalia ifanani na ginger na iko na harufu ya ginger. Kwa hivyo ndio tutatengeneza. Nataka nionyeshe venye tutatengeneza ka juice ka kudetox mwili, na pia itasaidia sana inasaidia sana gut, kutoa uchafu kwa mwili na kudetox mwili, sawa, na itasaidia colon yako. Kwa hivyo wakati unakuwa una detox mwili yako na vitu kama hizi, inasaidia utumbo wako na colon na unakuwa vizuri, na hii ndio njia moja pia ya kudetox mwili. Kwa hivyo wacha tuchukue, tutaweka carrot. Na guys, msisahau hii si juice yangu, ni ya Waiguru. So hivi ndio watu detox mwili, my friend, na ni nzuri. Na tutaweka turmeric. Unasikia? Hii ni ya Waiguru. Unaona venye tuko na turmeric nyingi na ginger. Hii ni turmeric, tunaweka turmeric. Unaweza weka lime ama lemon. Ndio wewe kama uko pale nyumbani tunawekanga cucumber, lakini sina cucumber. Mimi nilisahau jana kumkulima, kwa hivyo sitaweka cucumber. Ndio kama uko hapo na wewe ushughulikii mwili yako na hizi vitu unaweza ukapata pale Kenya, jua unajikosea. Angalieni venye matajiri wanatumia vitu za nguvu. Mnaona? Mnaona? Hizi tunaenda kuzitengeneza. Kwa hivyo tumesema hii ni beetroot, hii ni lime ama lemon, hii ni carrot, turmeric na hii inasimamia ginger, lakini tumesema hii ni mango ginger ambayo guys ni nzuri, ina flavor na unaweka kwa chakula, unaweka kwa chai, unaweka kwa kila kitu. Twendeni tutengeneze. So guys, nataka uangalizi vitu zote, sikuwa nimemaliza kuchukua vitu. Kuna hii apple, kuna machungwa, kuna lime, kuna beetroot na kuna kiwi. Mnaona? Kuna kiwi. Sawa, na kuna hii mango ginger. Kwa hivyo hizi vitu zote ndio tunatengeneza na tuende kazi.